Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru kwa ajili ya asubuhi hii njema. Asante kwa ajili ya studio hizi, madhabahu za Radio Shalom. Asante kwa ajili ya mpenzi msikilizaji wangu ambaye asubuhi hii ameamka mapema na yuko pembeni ya redio yake akitamani kujifunza kutoka kwako. Baba, ninakuita ukamiliki, ukatawale madhabahu hizi za Radio Shalom. Ninakuita Mungu ukatawale fahamu na fikra za mpenzi msikilizaji wangu katika jina la Yesu Kristo. Kwa Roho yako Mtakatifu Mungu ukatufundishe, ukatuelekeze, ukatuonye na kutukumbusha yale yote ambayo tunapaswa kuyafanya kwa ajili ya ufalme wako katika jina la Yesu Kristo. Amen. Mpendwa msikilizaji, Mungu akubariki sana kwa kuchagua kuwa mwanafunzi wa Yesu Kristo. Leo tunajifunza somo linalosema uwe na nia ya Kristo. Uwe na nia ya Kristo. Uwe na nia ya Kristo. Somo letu limeandikwa katika kitabu cha Wafilipi sura ya 2 mstari wa 5. Wafilipi sura ya 2 mstari wa 5. Biblia inasema, iweni na nia hiyo hiyo, iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwamo ndani ya Kristo Yesu, ambayo ilikuwamo ndani ya Kristo Yesu. Mpendwa msikilizaji, ni mapenzi makamilifu ya Mungu ya kwamba sisi tuzifuate nyayo za Bwana Yesu ili tuweze kufanikiwa katika maisha yetu yote ya hapa duniani, ya kiroho na hata ya kimwili. Ni lazima tuzifuate nyayo za Yesu Kristo. Yesu alikuja duniani kuwa kielelezo cha maisha ambayo mimi na wewe tunapaswa kuishi. Tunapaswa kuishi. Na ikiwa Yesu alizaliwa katika mwili, aliishi katika ulimwengu huu ulioharibika, katika ulimwengu huu uliojaa uovu, na alishinda, hakutenda dhambi, na aliyatimiza mapenzi na makusudi ya Baba, kadhalika mimi na wewe tunapaswa kuishi katika dunia hii tukiwa watakatifu, lakini tukilitumikia shauri la Mungu, tukitimiza makusudi ya Mungu, tukitimiza makusudi ya Mungu. Nia iliyokuwako ndani ya Kristo Yesu ikikaa ndani yangu, ikikaa ndani yako, itatupa neema ya kutembea na Mungu katika mwaka wa 2023. Itatupa neema ya kuishi mwaka huu 2023 tukiwa washindi. Itatupa neema ya kupokea dabo dabo katika mwaka wa 2023 ikiwa nia iliyokuwamo ndani ya Kristo itakuwa ndani yangu, itakuwa ndani yako. Kwa jinsi gani? Hii ina maana nia ya Kristo ikikaa ndani yangu, Mungu ataniendesha katika yale ya kwake. Nia ya Kristo ikikaa ndani yako, Mungu atakuendesha katika yale ya kwake, na ya kwako yatafanyika automatiki. Mathayo 6:33. Mathayo 6:33. Mathayo 6:33, Biblia inasema. Unaweza ukalisoma hili andiko kwa kichwa. Mathayo 6 mstari wa 33. Mathayo 6:33, basi utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake yote, na haya yote mtazidishiwa. Utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake yote, na hayo yote, hayo yepi? Yale ya kwetu, yale ambayo ni mipango yetu na malengo yetu ya mwaka 2023, Biblia inasema tutazidishiwa. Yale yatafanyika tu iwapo nia ya Kristo itakaa ndani yetu. Nia ya Kristo ilikuwa ni nini? Nia ya Kristo ilikuwa ni kuyafanya mapenzi ya Mungu.
Kuyafanya mapenzi ya Mungu. Hii ndio ilikuwa nia ya kwanza ya Yesu Kristo. Na huu ndio ulikuwa mpango wa Mungu wa kumleta Yesu hapa duniani, afanye yale yote ambayo Mungu alikuwa anatamani kuyafanya yeye akiwa mbinguni. Sasa Yesu alipoondoka duniani alituambia tuwe na nia iliyokuwa ndani yake. Nia iliyokuwa ndani yake ni ile nia ya baba yake. Nia ya Mungu ni kuyafanya yale yote anayotamani yafanyike kunipitia mimi, kukupitia wewe. Maana yake ni hali ya moyo wa mtu aliyeokoka na anayejitambua, yaani anayelijua kusudi la Mungu la kumwokoa na kumweka duniani. Anayelijua, Mkristo aliyeokoka anayejitambua, anaelewa kusudi la Mungu kumwokoa na kumweka duniani. Ndani ya mwanadamu mna jambo linalomwezesha kushirikiana na Mungu, kufikiri, kuzingatia na kufahamu jambo. Ufahamu wa kiungu. Ndani ya moyo wa mwanadamu mna jambo linalomwezesha kushirikiana na Mungu, kufikiri, kuzingatia na kufahamu jambo hili. Kibibilia linaitwa nia au moyo au ufahamu wa kiungu. Haleluya, haleluya. Hili jambo ambalo linatuwezesha kushirikiana na Mungu, kufikiri kama Mungu, kuzingatia na kufahamu kama Mungu. Jambo hili kibibilia linaitwa nia au moyo au ufahamu wa kiungu. Kwa hiyo Paulo anapowaandikia Wafilipi anawaambia wawe na nia ya Kristo. Alikuwa na maana ya kwamba waweze kushirikiana na Mungu, waweze kufikiri kama Mungu, waweze kuzingatia na kufahamu mambo ya kiungu, wawe na ufahamu wa kiungu. Hii ndio nia ya Kristo. Nia ya Kristo ni ipi? Nia ya Kristo ilikuwa ni ipi? Nia ya Kristo ilikuwa ni nia ya ukombozi. Ilikuwa ni nia ya ukombozi. Nia ya ukombozi ni kukamilisha kusudi la Mungu la kumtuma mwana hapa duniani. Ni kukamilisha kusudi la Mungu la kumtuma hapa duniani. Alihitaji kushirikiana na Mungu katika kila hatua. Alihitaji kushirikiana na Mungu katika kila hatua. Tukisoma katika Yohana 3:16, hii tulijifunza tangu Sunday school, lakini nataka tuongeze na mstari wa 17. Yohana 3:16 tuongeze na ule mstari wa 17. Wakati mwingine inabidi tukumbushane. Ni kweli ni maneno ambayo tunayajua, ambayo tumeyasoma, lakini sijui ni kwa kiwango gani tunayaishi. Lakini Biblia inasema katika Yohana 3:16 na 17, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili auhukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Hakumtuma mwana ulimwenguni ili auhukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Kuwa na nia ya Kristo ni nia ya ukombozi. Tukumbuke ya kwamba Kristo aliisha kumaliza kazi yake, akarudi nyumbani, akarudi mbinguni. Sasa ile nia iliyokuwa ndani ya Kristo ikihamia kwangu, ikihamia na kwako, tutaendeleza ile kazi ya ukombozi ambao Kristo alianzisha hapa duniani.
Na hili ndilo kusudi la Mungu, ya kwamba ulimwengu uokolewe. Ulimwengu uokolewe katika maana gani? Mungu hataki hata mtu mmoja apotee, bali wote waurithi uzima wa milele. Bali wote waurithi uzima wa milele. Mungu alitamka na kukiri ya kwamba chakula chake ni kuyafanya mapenzi yake yeye aliyemleta duniani. Huyu ni Yesu. Yesu alitamka na kukiri ya kwamba chakula chake ni kuyafanya mapenzi yake yeye aliyempeleka na kuimaliza kazi. Yohana 4:34. Yohana 4:34. Biblia inasema, Yohana 4:34, Yesu akawaambia, chakula changu ndicho hiki, niyatende mapenzi yake aliyenipeleka, nikaimalize kazi yake. Niyatende mapenzi yake aliyenipeleka, nikaimalize kazi. Hii ndiyo ilikuwa nia ya Kristo, ambayo inapaswa iwe ndiyo nia yangu mimi niliyeokoka na wewe uliyeokoka, kuyatenda mapenzi ya Mungu. Tukumbuke ya kwamba kila mmoja ana muda wa kukaa duniani. Hakuna mtu anajua ni lini ataondoka duniani. Na kama hatujui, nia inayotakiwa kuwa ndani yetu ni kukamilisha kusudi la Mungu la kutuokoa na kutuleta duniani. Tumekwisha kuona ya kwamba nia iliyokuwa ndani ya Kristo ilikuwa nia ya ukombozi. Na tulikwisha kuona ya kwamba mapenzi ya Kristo yalikuwa ni kuifanya kazi ya Mungu kwa ukamilifu. Tuimalize kazi, tuimalize kazi, tuimalize kazi. Napenda nikuulize mpendwa msikilizaji, umeokoka ndio, unafanya kazi ya Mungu ndio, umefanya kwa kiwango gani? Je, Yesu angetamani kukuita leo, ungekuwa na ujasiri wa kusema nimeimaliza kazi? Mapenzi ya Mungu ni nini? Mapenzi ya Mungu kwangu mimi ni kutenda kile ambacho kilimfanya aniokoe. Mapenzi ya Mungu kwako ni kufanya kile ambacho kilimfanya akulete duniani na kikamfanya akuokoe. Kuna watu wengi wako huko duniani hawajaokoka. Wanatamani lakini wanashindwa. Wanasema kweli mama mchungaji, mimi ninatamani kuokoka lakini ninashindwa, siwezi. Kila siku najikuta nimefanya dhambi, nimerudi nyuma, nimerudi nyuma, nimerudi nyuma. Wakati mwingine ninakuwa mkali. Kwa nini kama umeamua kweli kuokoka, kwa nini urudi nyuma? Maana ninajua kila aliyedhamiria kwenda mbele hakuna gia ya reverse. Kama kwangu hapakuwa na gia ya reverse, hata kwako hakupaswi kuwa na gia ya reverse, kwa sababu Yesu ni yule yule aliyeingia ndani yangu. Yesu ni yule yule ambaye hata wewe ulimpokea akaingia ndani yako. Haupaswi kuwa na gia ya kurudi nyuma. Sasa ukiyajua mapenzi ya Mungu ya kukuokoa, utatenda hayo mapenzi, utatenda kusudi la Mungu. Tumeokolewa kwa neema na kwa kusudi. Tumeokolewa kwa neema na kwa kusudi. Tumeokolewa kwa neema na kwa kusudi, kwa ukamilifu na kwa wakati. Hili si rahisi, ni lazima nishirikiane na yeye, yaani nivae nia ya Kristo ndani yangu. Hapo ndipo ninaweza nikatimiza makusudi ya Mungu ya kuniokoa. Timotheo wa pili sura ya 1 mstari wa 9. Timotheo wa pili sura ya 1 mstari wa 9. Nia ya Kristo. Tuwe na nia iliyokuwa ndani ya Kristo. Okay, tusome Timotheo wa pili sura ya 1 mstari wa 9. Timotheo wa pili sura ya 1 mstari wa 9. Biblia inasema, ambaye alituokoa akatuita kwa mwito mtakatifu, si kwa kadri ya matendo yetu sisi, bali kwa kadri ya makusudi yake milele, ambaye Alituita, ambaye alituita, ambaye alituokoa, akatuita kwa mwito mtakatifu, si kwa kadri ya matendo yetu sisi, bali kwa kadri ya makusudi yake yeye na neema yake. Neema hiyo tulipewa katika Kristo Yesu tangu milele. Paulo anamwandikia Timotheo akijaribu kumwelewesha ya kwamba Mungu alituokoa, na alipotuokoa alituita, tena si kwa mwito wa ajabu ajabu, kwa mwito mtakatifu, si kwa kadri ya matendo yetu sisi. Maana kama tungelikuwa tunaokolewa kwa kadri ya matendo yetu, hakuna mtu hata mmoja angeokoka. Tumeokolewa kwa neema. Tumeokolewa kwa neema, lakini si kwa neema tu, na kwa makusudi, na kwa makusudi, bali kwa kadri ya makusudi yake yeye na neema yake. Neema hiyo tulipewa katika Kristo Yesu tangu milele. Kwa hiyo Mungu hajaniokoa mimi kwa bahati mbaya. Aliniokoa kwa makusudi haya ambayo ninayatimiza mahali hapa. Ukisikia sauti yangu katika hii redio, ujue haya ndiyo makusudi ya Mungu ya mimi kuokolewa. Na mimi nikijua ya kwamba haya ndiyo makusudi ya Mungu kuniokoa, ndiyo maana naifanya kazi hii kwa bidii, kwa sababu kuna siku Mungu atanidai. Kuna siku Mungu ataniuliza. Ninahitaji kuimaliza hii kazi. Ninahitaji kuimaliza hii kazi. Ninahitaji kuondoka duniani nikiwa nimeikamilisha hii kazi. Lakini hakuna jinsi ninaweza kuikamilisha, ni mpaka nivae nia ya Kristo ndani yangu. Ni lazima nivae nia ya Kristo. Nia ya Kristo ilikuweje? Naomba turudi tena kule kwa wale wa Filipi, tukaiangalie ile nia ya Kristo ilikuweje katika ule mstari wa 6 na wa 7. Wafilipi sura ya 5. Naomba twende pamoja. Tafuta hiyo Wafilipi sura ya 5 mstari wa 6 na wa 7. Hiyo nia ya Kristo ilikuweje? Nia ya Kristo ilikuweje? Wafilipi sura ya 4 mstari wa 6 na wa 7. Maana anasema tuwe na nia hiyo hiyo iliyokuwapo ndani ya Kristo. Lakini mstari wa 6 anasema, Wafilipi sura ya 2. Sorry. Nimesharuka, nimeenda mbali. Mstari wa 6 unasema ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatwaa namna ya mtumwa, akawa ana mfano wa mwanadamu, akawa ana mfano wa mwanadamu. Mstari wa 8, tena alipoonekana ana umbo la mwanadamu, alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti, naam mauti ya msalaba. Mauti ya msalaba. Mara nyingi tumekwama katika nia ya Kristo kwa sababu ya kuto kuvaa nia iliyokuwa ndani ya Kristo. Nia iliyokuwa ndani ya Kristo, alikataa kule kuonekana ni Mungu. Alikataa kule kuonekana ana utukufu. Alikataa kule kuonekana kwamba yeye ni mwana wa Mungu. Alikataa kuonekana kwamba yeye ndiye na yeye ndiye anayetenda na yeye anaweza yote. Wengi tumeshindwa kwa sababu ya kukosa hiyo nia ya Kristo. Ili Kristo aweze kukamilisha ile kazi ambayo Mungu alimtuma, alijinyenyekeza, alijinyenyekeza, alinyenyekea. Kunyenyekea kwake ni kule kukataa kuonekana kwamba ana namna ya Mungu. Ni kule kukataa kuonekana kuwa yuko sawa na Mungu.
Alikataa kushikamana na hali fulani ya kiburi ya kwamba yeye ni Mungu, yeye ni mwana wa Mungu, yeye ni kama Mungu. Alikataa kuonekana ya kwamba ana utukufu wa namna fulani. Biblia inasema akajifanya kuwa kama mtumwa. Tena alipoonekana ana umbo la mwanadamu, alijinyenyekeza akawa mtii, naam, mauti ya msalaba, mauti ya msalaba. Hii nia iliyokuwa ndani ya Kristo na ile namna Yesu alivyoishi hapa duniani katika unyenyekevu wote na utii wote, hii ndio kitu ambacho ninatamani tujifunze, kila mmoja awe na nia ya Kristo. Tukumbuke ya kwamba tupo, tumewekwa, tumeitwa kwa ajili ya kusudi la kiungu, kwa ajili ya kusudi la kiungu. Kusudi la kiungu ni lipi? Ni ile nia ya ukombozi ambayo ilimfanya Mungu amwachilie mwanaye Yesu Kristo kwa upendo wa kuupenda ulimwengu. Tena si kumwachilia tu, akafa mauti, mauti ya msalaba, kifo cha aibu cha kuangikwa msalabani, ili aweze kunipata mimi, aweze na kukupata wewe. Lakini ili Yesu aweze kutimiza kusudi la Mungu, ilimgharimu unyenyekevu. Watumishi wengi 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 tunafeli katika swala zima la unyenyekevu. Unyenyekevu maana yake ni nini? Ya kwamba kazi tunayoifanya ina mwenyewe. Sisi ni watumwa tu wasio na faida. Unyenyekevu maana yake ni nini? Mungu asipofanya, sisi hatuwezi kufanya jambo lolote. Yaani mambo yote anafanya Mungu akitumia miili yetu, akitumia miili yetu. Ikiwa nitaondoka nyumbani mimi, nikaja hapa studio, nikakaa kama mimi, nikazungumza kama mimi, nikasoma ya kwangu mimi, siamini ya kwamba kuna hata mtu mmoja angebarikiwa na hiki ninachokifanya. Labda wale walioko kwenye giza. Lakini ukweli unabaki pale pale ya kwamba kazi hii ni ya Mungu mwenyewe, anaifanya ni Mungu mwenyewe, na kwa sababu Mungu hana mwili, anatumia mwili wangu, nimemwazima tu Mungu huu mwili, yeye atautumia, atazungumza na sisi, akimaliza mimi nitachukua mwili wangu, nitaondoka, nitarudi nyumbani. Sasa hii ni hatua ya unyenyekevu ya kwamba mimi si kitu bila Mungu. Na hii ndio nia iliyokuwa ndani ya Kristo, ya kwamba yeye apungue, lakini watu wamuone Baba, watu wamuone Mungu. Alijinyenyekeza hadi mauti ya msalaba, hadi mauti ya msalaba. Paulo alipoivaa nia ya Kristo ndani yake alisema, ninanukuu, kwangu mimi kuishi ni Kristo, kufa ni faida. Kwangu mimi kuishi ni Kristo, kufa ni faida. Wafilipi wa kwanza 21. Kwa maana kwangu mimi kuishi ni Kristo, kufa ni faida. Wafilipi wa kwanza sura ya 21. Paulo alikuwa na agenda moja, injili kwa mataifa. Paulo alikuwa na agenda moja, injili kwa mataifa. Na huu ndio ulikuwa wito wa Paulo. Huu ndio ulikuwa wito wa Paulo. Mungu alimuita aende kuwahubiria mataifa. Kwa hiyo yeye alipoamini, yeye alipookoka, alipopokea ujumbe wa Mungu, aliagizwa akahubiri mataifa. Na unaona vile Paulo alifanya bidii alipoivaa ile nia ya Kristo, aliikimbiza injili, hakujali kwamba anaishi au anakufa. Na alikuja kuconclude, alikuja kutoa hitimisho kwamba kwake yeye kuishi ni Kristo, kufa ni faida. Kuishi ni Kristo akiwa na maana ya kwamba akiwa hai atamtumikia Mungu katika ule wito alioitiwa. Akiwa hai atalitumikia kusudi la Mungu. Akiwa hai ataihubiri injili kwa kufa au kupona.
Lakini kufa ni faida katika maana ya kwamba akifa ana uhakika wa kwenda kukaa pamoja na Mungu milele na milele, milele na milele. Akiwa amemaliza kazi, atakwenda kukaa na Mungu milele na milele. Na unaona Paulo anasema alipokuwa ameimaliza kazi, amesema mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda, sidaiwi damu ya mtu yeyote. Sidaiwi damu ya mtu yoyote. Nia iliyokuwapo ndani ya Kristo, ambayo ilikuwa ndio nia iliyohamia kwa Paulo, ilikuwa nia ya kumshuhudia kila mtu asikie habari za Yesu. Tunaishi nyakati za mwisho, ni nyakati ambazo kila mwanadamu aliyeko juu ya uso wa nchi anapaswa kuisikia Injili. Kila mwanadamu aliyeko juu ya uso wa nchi anapaswa kuisikia Injili. Na kwa sababu hiyo, mimi na wewe tuna wajibu wa kukimbiza kijiti, wa kukimbiza kijiti. Kijiti hiki Yesu alikabidhi mitume, mitume wametukabidhi sisi kanisa leo. Kila anayeokoka amekabidhiwa hicho kijiti na anatakiwa akikimbize kwa nguvu zake zote, hata siku anaondoka ahakikishe ya kwamba amemaliza kazi. Na unapomaliza kazi, ni sharti kijiti kile achukue mtu mwingine ambaye atakikimbiza kama wewe au atakimbiza zaidi yako wewe. Hii ndio masharti ya hii kazi. Sasa Paulo alikuwa na uhakika ya kwamba alimaliza kazi. Hakuondoka tu. Kwa sababu gani? Kwa sababu nia ya Kristo ilikuwa ndani yake. Mpendwa msikilizaji, je, unayo nia ya Kristo? Je, unayo nia ya Kristo? Ukiwa na nia ya Kristo ndani yako, hautapoteza muda. Utaishi kwenye ratiba na utaishi kwa nidhamu. Ukiwa na nia ya Kristo, hautapoteza muda. Utaishi kwenye ratiba na utakusudiwa, utakuwa na nidhamu. Waefeso 5:15 mpaka 21. Waefeso 5:15 mpaka 21. Waefeso sura ya 5 mstari wa 15 mpaka wa 21, Biblia inasema, basi angalieni sana jinsi mnavyoenenda, si kama watu wasio na hekima. Kwa lugha nyingine, ukiwa na Kristo, ukiwa na nia ya Kristo, utakuwa na hekima. Angalieni sana jinsi mnavyoenenda, si kama watu wasio na hekima, si kama watu wasio na hekima. Mkiukomboa wakati, kwa maana zamani hizi ni za uovu. Mkiukomboa wakati, kwa maana zamani hizi ni za uovu. Kwa sababu hiyo msiwe wajinga, bali mfahamu ni nini yaliyo mapenzi ya Bwana. Tena msilewe kwa mvinyo. Nimesema mpaka mstari wa ngapi? Mstari wa 21. Tena msilewe kwa mvinyo ambapo mna ufisadi, bali mjazwe Roho, mkisemezana kwa zaburi na tenzi na nyimbo za rohoni, huku mkimwimbia, mkiimba na kumshangilia Bwana mioyoni mwenu, na kumshukuru Mungu Baba siku zote kwa mambo yote katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Mnyenyekeane katika kicho cha Kristo. Paulo anajaribu kuandikia Waefeso akiwaonyesha watu waliovaa nia ya Kristo wanapaswa waendeje. Neno la kwanza anasema tuenende Si kama watu wasio na hekima. Tuangalie jinsi tunavyoenenda, jinsi tunavyoenenda. Mwenendo ni maisha yetu yote ya kila siku, kila saa, kila dakika, kila sekunde. Mtu aliyeivaa nia ya Kristo ana ratiba, ana ratiba, ana ratiba. Anaukomboa wakati. Hauwezi kuukomboa wakati kama hauna ratiba. Kuwa na ratiba ni hekima, lakini hekima iliyo ya zaidi ni kuwa na ratiba na kuifuata. Mtu mwenye nia ya Kristo ana hekima. Anajua Jumatatu nitafanya nini, Jumanne nitafanya nini, Jumatano nitafanya nini, Alhamisi nitafanya nini, Ijumaa nitafanya nini, Jumamosi na Jumapili nitafanya nini. Ana ratiba, ana ratiba. Ratiba ni dira ya kukudiscipline. Inakupa nidhamu ya kuishi kwa hekima na adabu. Kama huna ratiba, hauwezi kujizuia. Hauwezi kujizuia. Una mwaka, tumeanza mwaka, tuna malengo. Yale malengo kama hayana time frame, kwamba Januari mpaka Machi ninataka niwe nimekamilisha hili na hili na hili. Kwa mfano, unataka kujenga nyumba na umeweka malengo kwamba mwaka huu lazima niwe nimekamilisha lile jengo. Yawezekana una kiwanja, tayari umeshaweka msingi. Sasa unaweka ratiba kwamba kuanzia Januari mpaka Machi ninataka niwe nimeshanunua mabati. Aprili mpaka June nahitajika niwe nimenunua simenti, mchanga na mawe nimeweka hapo. Julai ninataka nianze kuupandisha ukuta. Ikifika Septemba, Oktoba ninapaua, nitakuwa nimeweka mbao chini. Sasa ratiba inakupa hekima ya kutokupoteza malengo. Sasa anasema angalieni sana jinsi mnavyoenenda kama watu wasio, si kama watu wasio na hekima, bali kama watu wenye hekima, mkiukomboa wakati, kwa maana zamani hizi ni za uovu. Ukiwa na ratiba kwamba leo ni Jumatano asubuhi saa 1, saa 12 mpaka saa 1 nitafanya hiki, saa 1 mpaka saa 3 nitafanya hiki, saa 3 mpaka saa 5 nitafanya hili, saa 6 mpaka saa 8 nitafanya hili, mpaka jioni. Una ratiba na una hekima, unaifuata. Hakuna jinsi adui atakukamata, hakuna. Akija mtu mzururaji ambaye anakuja kukuondoa kwenye ratiba, utamwambia bwana, nina shughuli, naomba tu uje kesho. Kesho nafikiri saa fulani nitakuwa na muda, tutazungumza. Haleluya! Ni vizuri kuukomboa wakati kwa kuwa na malengo, kwa kuwa na ratiba na kuifuata ili uikamilishe. Ukiwa na nia ya Kristo, utakuwa na hekima ya kuwa na malengo yaliyoko katika mapenzi ya Mungu. Mungu ni Mungu wa mipango na tena Mungu ni Mungu wa makusudi. Anasema bali mfahamu ni nini yaliyo mapenzi ya Bwana. Hekima ni kujua mapenzi ya Mungu katika maisha yako. Kujua mapenzi ya Mungu katika maisha yako. Paulo akiwa ameivaa nia ya Kristo, Paulo akiwa ameivaa nia ya Kristo, alijua mapenzi ya Mungu ni nini katika maisha yake. Alifahamu. Na alipofahamu alifanya bidii kuhakikisha ya kwamba anayafanya yale mapenzi ya Mungu kwa ukamilifu. Kwa ukamilifu. Yesu aliishi kwa ratiba. Yesu aliishi kwa ratiba kwa sababu alivaa nia ya Mungu ndani yake. Alivaa nia ya Mungu ndani yake.
Kila mtu anapookoka, Yesu anapoingia ndani yake, anaweka nia yake ndani yake. Na ndiyo maana huyu mtu anakuwa wa tofauti. Alikuwa anaongea maneno mengi ya mizaha yasiyo na maana, lakini leo akiwa amejaa maneno ya Mungu, anaongea maneno ya Mungu. Na akiwa ameivaa nia ya Kristo, alihakikisha ya kwamba anamjua Mungu sawasawa na ameliweka neno la Mungu ndani yake sawasawa, na aliukomboa wakati. Yesu hakufanya mzaha. Aliishi kwa ratiba na alimaanisha juu ya kile anachokifanya. Shida kubwa iliyoko kwa wanadamu leo, hatumaanishi. We are not serious at all. Hatumaanishi juu ya mambo tunayoyafanya. Tunasema ye tunamtumikia Mungu, lakini hatuko serious. Hatumaanishi. Ni kwa jinsi gani tunaweza kumtumikia Mungu? Ni kwa jinsi gani tunaweza kuyajua mapenzi ya Mungu ikiwa hatuwezi kusoma neno la Mungu, ikiwa hatuwezi kuomba, ikiwa hatuna ratiba, ikiwa tunapoteza muda, ikiwa tumejaa na mizaha? We are not serious. Yesu alimaanisha juu ya kila alichokifanya. Alimaanishaje? Hakuwa na muda wa kupoteza, hakuwa na muda wa mizaha. Hakuwa na muda wa mizaha. Wakolosai 4:2-6. Wakolosai 4 mstari wa 2 mpaka wa 6. Wakolosai 4 mstari wa 2 mpaka wa 6. Dumuni sana katika kuomba, mkikesha katika kuomba huku na shukrani, mkituombea na sisi pia kwamba Mungu atufungulie mlango kwa lile neno lake, tuinene siri ya Kristo ambayo kwa ajili yake nimefungwa, ili niidhihirishe kama inipasavyo kunena. Enendeni kwa hekima mbele yao walio nje, mkiukomboa wakati. Maneno yenu na yawe na neema siku zote, yakikolea munyu, mpate kujua jinsi iwapasavyo kumjibu kila mtu. Ninaomba nirudie. Wakolosai 4 mstari wa 2 mpaka wa 6. Dumuni sana katika kuomba, mkikesha katika kuomba huku na shukrani, mkituombea na sisi pia kwamba Mungu atufungulie mlango kwa lile neno lake, tuinene siri ya Kristo ambayo kwa ajili yake nimefungwa, ili niidhihirishe kama inipasavyo kunena. Enendeni kwa hekima mbele yao walio nje, mkiukomboa wakati. Maneno yenu yawe na neema siku zote, yakikolea munyu, mpate kujua jinsi iwapasavyo kumjibu kila mtu. Tunamuona Paulo anawaandikia Wakolosai, wale watakatifu waliokuwapo kule Kolosai, wale watu waliookoka kule Kolosai. Aliwaambia hivi: wadumu katika kuomba, wadumu sana katika kuomba, lakini wadumu katika kukesha. Na katika kukesha kwao aliwaambia wawaombee na watumishi, wawaombee watakatifu, wamuombee na yeye, ili Mungu amfungulie mlango kwa lile neno lake, ainene siri ya Kristo ambayo kwa ajili yake amefungwa, ili aidhihirishe kama impasavyo kunena. Paulo alijua ya kwamba amefungwa kwa ajili ya Injili. Kama watu wanafungwa na mapepo, wanafungwa na dhambi, wanafungwa na nguvu za giza, Paulo anasema alifungwa kwa ajili ya Injili. Lakini ni wakati ambapo nia ya Kristo ilikuwa ndani yake. Ndio maana anasema nimewekewa sharti na ni ole wangu nisipoihubiri Injili. Alijua ni ole asipomtumikia Mungu katika kusudi lake, yaani katika kuihubiri Injili.
Lakini aliwaambia ili nia ya Kristo ikae ndani yetu na ili tuweze kuitimiliza ile nia ya Kristo, imetupasa kudumu katika kuomba, imetupasa kudumu katika kukesha, imetupasa kuwaombea watakatifu, imetupasa kujiombea ili Mungu aweze kuifunua ile siri ya Injili na tuweze kunena au tuweze kuidhihirisha kama itupasavyo kunena. Lakini Paulo anasema, anarudia neno lile lile alilokuwa amewaandikia Waefeso. Anasema enendeni kwa hekima mbele yao walio nje, mkiukomboa wakati. Ni kwa jinsi gani tunaweza kwenda kwa hekima mbele yao walio nje? Ni kwa kuangalia maneno ya vinywa vyetu. Tunaongea maneno ya jinsi gani tunapokuwa na watu ambao hawajaamini. Anasema maneno yetu yawe yamekolea munyu siku zote, mpate kujua jinsi iwapasavyo kumjibu kila mtu. Na hii ndiyo hekima ambayo Paulo aliizungumzia. Hii ndiyo hekima ambayo Paulo aliizungumzia. Katika nidhamu na kuibeba nia ya Kristo, neema inaweza kuachiliwa kwa wingi ndani yako. Katika nidhamu na kuibeba nia ya Kristo, Mungu anaweza kuachilia neema kwa wingi ndani yetu. Kaa kituoni, mahali ambapo Bwana anapitisha neema. Kaa kituoni mahali ambapo Bwana anapitisha neema. Ukiangalia Zaburi sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa pili, unaweza ukaona maonyo ya jinsi ya kuenenda kwa wale watu ambao wameibeba nia ya Kristo. Tena anasema ole wao. Anasema wanaheri, wanaheri, wanaheri watu ambao wana nidhamu katika mwenendo wao, wana hekima katika mwenendo wao, na wanaukomboa wakati. Wanaukomboa wakati. Paulo anaandika, lakini hapa tunaona Daudi anaandika jinsi ya mwenendo, masharti ya mtu ambaye amebeba nia ya Kristo. Anaeleza katika Zaburi ya kwanza sura ya kwanza. Anasema heri mtu yule, heri mtu yule, heri mtu yule. Yaani amebarikiwa mtu yule, amefanikiwa mtu yule, anaweza kuwa na nia ya Kristo mtu yule. Mtu gani? Asiyekwenda katika shauri la wakosaji, asiyekwenda katika shauri la watu wasio na haki. Watu wasio na haki ni watu wabaya, ni watu waovu, ni watu wakaidi, ni watu wanaoishi katika dhambi, ni watu wanaoishi katika tamaa za dhambi, katika shauri la wasio haki. Wala hakusimama katika njia ya wakosaji. Kuna watu ambao wamejiamlia kuishi katika makosa, kuishi katika dhambi, kuishi katika mambo yasiyo sawa, katika mambo yasiyo sawa. Bali kipengele cha tatu, wala hakuketi barazani pa wenye mizaha. Watu wengi wamehalalisha kwamba mizaha ni utani utani tu, kama utani ule wa makabila. Lakini Mungu hafurahii na mizaha. Anasema maneno yenu yawe ndiyo, ndiyo, hapana, hapana, kwa utukufu wa Mungu Baba katika Kristo Yesu. Bali shauri la Mungu ndilo limpendezalo. Bali shauri la Mungu ndilo, sheria ya Mungu ndiyo impendezayo, na sheria yake huitafakari mchana na usiku. Unapotembea katikati ya watu wenye mizaha, hakuna jinsi unaweza kuitafakari sheria ya Mungu. Unapoenda katika kusanyiko la wakosaji na watu wasio haki, hakuna jinsi unaweza kuibeba Nia ya Kristo inabebwa na watu ambao wamemaanisha, wanalisoma neno la Mungu, wanalikiri, wanalitafakari na wanaliishi. Na neno la Mungu linawaonyesha ni nini yaliyo mapenzi ya Mungu, na mapenzi ya Mungu wanayatekeleza kwa vitendo. Nia ya Kristo ikiwa ndani yako itabadilisha tabia yako, maisha yako, hata jinsi unavyomwabudu Mungu na kumtumikia. Nia ya Kristo itakuongoza katika kuomba, kusoma neno, kufundisha. Inakubidisha kufanya mambo yote ya kiungu. Nia ya Kristo inatupa kujua ya kwamba tuna muda mchache wa kukaa hapa duniani. Mpenzi msikilizaji, ni maombi yangu ya kwamba sote ambao tumekisikiliza kipindi hiki asubuhi ya leo tukaibebe nia ya Kristo. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa sababu ya asubuhi ya leo. Asante kwa ajili ya mpenzi msikilizaji wangu ambaye amekuwa akifuatilia kipindi hiki maalum. Baba, ninaomba nia ya Kristo ikajae ndani yake. Nia ya Kristo ijae ndani yangu, ikazidi ndani yangu, na nia ya Kristo ikajae ndani ya mpenzi msikilizaji wangu katika jina la Yesu Kristo. Mpendwa msikilizaji, ikiwa una swali au kuna mahali ungetamani nikufafanulie, ninaomba usisite kunitafuta kwa namba hii 0745 97 90 40, 0745 97 90 40, 0745 97 90 40, na Mungu akubariki.